Mtu yeyote awepo ndani ya serikali, nje ya serikali, mtu yeyote ambayo anaweza akaguswa na shida za mtu kwa nafasi yake akazitatua. That man is correct jamani. Ni mtetezi na nampenda kweli. Wala siwezi kuchagua ni mtetezi gani nampenda. Mfano, watu waga wananiona mimi katika jicho tofauti sana. Lakini kuna swali lilikuwa linaendeleaga Mbeya, kanda ya Mbeya, kuhusu mambo ya madini ujenzi, migodi midogo midogo. Baada ya TMAA, ile Tanzania Mineral Agency, kuvunjwa na Mheshimiwa Rais, ikaja ile kamishna madini ikaundwa. Kuna wafanyakazi ambao wanaitwa Assistant Mineral Auditors wa kanda ya Mbeya walikuwa hawajalipwa fedha zao na walikuwa wanataka kugoma, na kulikuwa na fisadi mmoja kule kanda ya Mbeya ambaye alikuwa ni fisadi kutu, lakini watu wakawa wafanyeje? Wakisema taarifa hazifiki kwa waziri, wakisema taarifa hazifiki, wakawa wanapewa mikataba ambayo ni mikataba ambayo feki, yani mikataba ambayo unapewa wewe utakuwa unakagua madini ujenzi tu, lakini huyo huyo unaenda anaenda kukagua Assistant Mineral Auditor anaenda kukagua madini katika migodi midogo midogo, sio madini ujenzi. Lakini mule kuna mkataba kaambia ni madini ujenzi. Wakilalamika amna ambaye anafanyiwa kazi tatizo lake. Mimi ninavyoona niliumia sana baada ya kupata ile changamoto. Niliumia, niliguswa, niliandikaga kiandiko kifupi tu. Nikakiweka Instagram, nikakiweka Facebook, nikakiweka, unajua sasa hivi teknolojia. Mheshimiwa Angellah Kairuki alinipigia simu akaniomba njoo tujadili hili swala, na nikaenda ofisini kwake. Kanikaribisha akiwa na Mwicho Mpamba kipindi hicho, akiwa kama kamishna madini na naibu katibu Wizara ya Madini. Nikampa changamoto, bwana, kuna changamoto moja mbili tatu, kwa kweli Mheshimiwa Waziri, changamoto za wale wafanyakazi wa madini ujenzi kanda ya Mbeya kuna moja mbili tatu. Alafu kuna mtu mmoja kanda ya Mbeya kule ni fisadi, anaiba sana. Yule mtu baada ya siku mbili katenguliwa na taarifa zikaenda, bana, hao watu fedha zao hazijaja. Taarifa ni kwamba fedha zao ambazo zilikuwa katika akaunti ya TMAA zinahamishwa kupelekwa kwenye akaunti ya kamishna ya madini, watapewa. Watu wakashukuru, wakaendelea na majukumu yao. Halafu mtu anakuta wewe unatumika. Kweli? Natumikaje sasa? Halafu mtu unakuta hajafanya chochote kwa jamii yake. Anakuambia unatumika, anakuambia wewe hivi. Unabaki unamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda. Mimi Nondo, mimi sina chama. Mimi sina chama. Kwanza TSNP haikubali wewe una chama cha kisiasa. Halafu mimi sio mshabiki wa chama chochote. Lakini tu mtu anaweza kuangalia tu sura akasema wewe ni mpinzani, au wewe ni unapinga maendeleo, au wewe unapinga. Hapana, jambo jema mtu una support. Na hii ni kwa sababu hizi NGOs ambazo zinatetea haki huwaga muda fulani zinachukuliwa katika jicho la kupinga pinga hivi, kwa sababu ni NGOs zinazotetea haki, na mostly taasisi ambazo zinaongoza katika hizi wao wanafunzi wa umma kupokonya pokonya haki za wanafunzi, nakuta ni taasisi za serikali, labda chuo, labda unakuta kuna changamoto kidogo imetokea bodi ya mikopo, labda changamoto fulani imetokea TCU. Sasa ukisimama ukawatikisa kidogo bodi ya mikopo hivi, mtu ambaye anakuangalia anasema, oh, dogo vipi? Mbona anatumika hivi kupinga hii, maana hata bodi ya mikopo si serikali. Mbona anatumika kupinga bodi ya mikopo? Lakini huna nia hivyo. Huna nia hivyo. Unashauri pale bodi ya mikopo wanatatua changamoto ile, wanafunzi wanapata mikopo, maisha yanaendelea. TCU kuna changamoto, unaandika barua, unaenda kwa mkurugenzi, mnajadili. Kiongozi mwenye vision anapenda. Hamna mtu ambaye anapenda eti kwa sababu mimi kwamba unaona tatizo lile pale, unasema I say nimeingia kwenye ofisi ya umma, kuna mtu anaomba rushwa na kupokea rushwa, kwamba nikisema hapa kwa sababu hii ni ofisi ya umma nitaambiwa mimi naichafua serikali. Ha? Sio vizuri. Sema hata kama ile ni ofisi ya serikali, walioko mamlaka ya juu wachukue hatua, ndio mantikio. Sasa unasema jamaa hamna kusema, kwa sababu ukisema utaonekana wewe unaipinga serikali. Unapinga serikali, lakini kuna jambo halijakaa sawa, na maana yako unataka jambo liende sawa, ndio mantiki. Kwa hiyo tunaposema utetezi ni maana pana sana. Haijalishi unatetea watu wa namna gani, haijalishi unatetea dhidi ya nani. Unaona hivyo? Unaweza ukatetea Dhidi hata private sector, unaweza kutetea dhidi hata taasisi za serikali ambao hata hadi waziri, mpaka kuna mambo mengine ukimwambia hadi Waziri Ndalichako anashangaa, anasema he, hivi tatizo lipo, mimi mbona sina hiyo taarifa? Kuna tatizo lingine hata ukimwambia, mfano nilienda Mheshimiwa Angellah Kairuki, namwambia ile tatizo, yani anasema ha, anaweza kuwa na nia nzuri kama kiongozi, lakini huku chini kuna watu ambao wanaboa. Hasa wale wa chini, kuna watu wengine ukiwazungumza hadi wale wa chini ambao wanaboa, mtu anakwambia wewe ni mpinzani, wewe unapinga pinga, bodi ya mikopo labda imekosea, umepressurize kidogo, mtu akikuona vile unaongea anakwambia wewe unatumika, labda kuna jambo fulani lijaenda vizuri TCU, umepressurize kidogo, unaambiwa unatumika. Lakini vyote ndio changamoto katika hizi NGOs, changamoto kadhaa hizo zinatokea.